Akawaambia,
Kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala kitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
wala mali mpe Jatelo.
Ana
Unajua Yona?
Ya Yona. Ninamjua.
Sio Yohana, Yona. Unamjua?
Hebu kabla tujaenda mbali, hebu
Kidogo unamjua Yona?
ninamjua.
Nisikize wewe, nimekupatia time, umezungumza ukatoa na andiko ukashinda kujitetea. Sasa ni wakati wangu. Yona unamjua?
Ya, ninamjua.
Aliyemezwa na samaki.
Ya.
Haya, rudia andiko alafu kwa makini sasa.
Kuwa makini na andiko eh? Inasema hapo baadhi ya waandishi
Hiyo yako ishikilie bibi na kusomea usio na wasiwasi.
na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Naam. Mwalimu Yesu, tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Na chatafuta mali, twende.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana katika usiku tatu mchana katika tumbo la nyangumi,
Kuna kitu umekosea hapo.
kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Alivyo Katika mpe maiki. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu.
Ya.
Anasema kama vile Yona alipokuwa siku tatu usiku na mchana katika tumbo ya samaki, hivyo ndivyo mwana wa Adamu ambaye ni Bwana Yesu atakuwa siku ngapi?
Siku tatu.
Na ninyi Wakristo mnaamini Yesu alikaa siku ngapi?
Siku tatu.
Ubarikiwe. Yesu asema mfano wake utakuwa ni kama wa nani?
Yona
Yona alipokuwa ndani ya tumbo ya samaki alikuwa hai ama alikuwa maiti?
alikuwa hai.
Na Yesu asema mfano wake ni kama wa nani?
Noa, Yona.
Na Yona alikuwa hai ndani ya tumbo ya nini?
Aya, hebu tusome
Yona alikuwa hai ndani ya nini?
ndani ya samaki.
Na Yesu kumbe atakuwa hai na
Ya, unajua mahali anatoa.
Waislamu takbir. Mtamaki Yona 1:17.
Yona 1:10.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yesu asema mfano wangu ni kama wa Yona. Yona alikuwa hai. Vipi leo muue Yesu? Twende.
Yona 1:17, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu mchana na usiku.
Asante kwa muda. Twende.
Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Mpe.
Ana.
Yona akiwa ndani ya tumbo anaomba nani?
Anaomba Mungu
Mwenye kuomba yuko hai ama ako maiti?
ako hai.
Kwa hivyo Yona alikuwa hai ndani ya tumbo ya, na Yesu asema mfano wake ni kama wa nani?
Samaki Yona.
Wewe.
Lakini niko na swali.
Lakini ngoja tujamaliza. Tumaliza alafu tuulize swali.
Sasa
Na Yesu naye atakuwa hai siku ngapi?
siku tatu kama Yona
Kama nani? Kumbe Yesu hakufanya nini?
hakukufa.
Takbir! Waislamu takbir! Chukua mic wewe msomaji. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Hii ndio imani ya